أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا مباركا فيه. ثم نشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ثم نشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم لقائه. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu na muombezi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na ihsani zake na neema zake kwetu, neema ambazo hatuna uwezo wa kuzihisabu. Tunamshukuru kwa kutukusanya tena mahala hapa patukufu kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu chake kitukufu cha Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Darsa letu tukiongozwa na taufiki ya Allah bado linaendelea katika sura ya 9, ikiwa ni Suratu Tauba, na aya zetu bado hazijaacha kuwazungumzia wanafiki. Wanafiki ambao ni tatizo kubwa kwa Waislamu na Uislamu. Siri zao na mipango yao Waislamu imekuwa ikivuja kwa kule kuchanganyika Waislamu hao na wanafiki ambao na wao hudhihirisha Uislamu. Katika aya ya 75 akiendelea Subhanahu wa Ta'ala kuwazungumza na kuwaeleza wanafiki ili tuwafahamu, alitutajia baadhi ya sifa zao, akatwambia wa minhum man ahada Allah, miongoni mwa wanafiki ni wale ambao wamethubutu kumpa ahadi Mwenyezi Mungu, wakamwambia la in ataitana la in atana min fadlihi, ikiwa Allah tabaraka wa taala atatupa na kutuneemesha kutokana na fadhila zake, lanasaddaqanna, wallahi tutatoa sadaka. Kwa ufupi, tutafanya mambo ya kheri. Wanamwahidi Mwenyezi Mungu maneno haya kwa viapo kwamba sisi kinachoturudisha nyuma tusiwe mstari wa mbele katika kuichangia dini yetu ni kwa sababu ya hali mbaya ya maisha yetu tuliyonayo. Kundi hili linaongozwa na mkubwa wa wanafiki wake aliyoitwa Thaalaba. Hili kundi wako wengi katika zama zetu, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Thaalaba anataka tuwafahamu wanafiki walio na sifa kama Thaalaba. Sifa zao huwa wanamwahidi Mwenyezi Mungu, la in atana min fadlihi, ikiwa Allah atatupa katika baadhi ya fadhila na ihsani zake, tutaonyesha shukurani zetu kwake. Lanasaddaqanna, wallahi wallahi tutatoa sadaka, tutajihimiza katika kufanya mambo ya kheri, wala nakunanna minas salihin, na wallahi tutakuwa katika jumla ya watu wema. Sasa watu wanayochukua ahadi kama hizi alafu wasipozitekeleza, Allah anatufahamisha hata katika zama hizi tulizo nazo tuwatambue kwamba watu hao ni wanafiki. Hatuwezi kuwafukuza, hatuwezi kuwatamkia kwamba wewe ni mnafiki na hatutaki tuwe pamoja na wewe, lakini kwa sifa hizo tayari wewe umfahamu kuwa mtu huyo ni mnafiki. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akaendelea kusema katika aya ya 76, falamma atahum min fadlihi, zama alipowapa baadhi tu, sehemu ndogo tu ya hizo fadhila ambazo Mungu anazo, aliwapa sehemu ndogo tu, bakhilu bihi, wakafanya ubakhili kwa fadhila alizowapa Allah, hawakutekeleza ahadi waliompa Allah. Watawallau wa hum mu'ridhun, wakakengeuka wakapuuza, kama kwamba hakuna bwana waliopeana naye ahadi, wakawa wanafanya wanavyotaka wao. Hii ni sifa ya wanafiki, na mwenye kuwa nayo sifa hii anakuwa na sehemu ya sifa za wanafiki. Hawezi kutoka katika sifa za wanafiki mpaka aache tabia ya kuahidi alafu akawa hatekelezi. Mtu yoyote anayeahidi na lile analoliahidi siyo jambo la haramu, iwe amemwahidi Mwenyezi Mungu au amewaahidi wanadamu wenzake, kama hakutekeleza, mtu huyo anakuwa ni sehemu ya wanafiki kwa sifa yoyote ile atakayokuwa nayo, kwa nafasi yoyote ile atakayokuwa nayo. Lakini katika aya ya 77 ambalo darasa letu lililotangulia lilisimama, anasema subhanahu wa ta'ala, fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu. Mwenyezi Mungu kwa kuwa walimpa ahadi alafu hawakutekeleza ahadi, Mwenyezi Mungu subhana alichowafuatilishia na adhabu aliyowapa, Ni kudumu na kuzama na kuthibiti katika unafiki. Wanafiki hao hawakutoka tena kwa sababu unafiki ulijikita ndani ya nyoyo zao. Ila yaumi yalqaunahu, Mwenyezi Mungu aliuthibitisha unafiki huo ndani ya nyoyo zao. Kwa hivyo wamekufa nao, na mpaka siku watakayokutana na Allah, wao watakutana na Allah wakiwa na sifa ya unafiki. Na Allah ameshatangaza, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wanafiki Mwenyezi Mungu ameshawaalikia kwamba wao watakuwa afadhali ya wale waliodhihirisha moja kwa moja ukafiri katika adhabu zake siku ya Kiyama, kwa sababu wanafiki wanawasumbua Waislamu na Uislamu, wanaishi na Waislamu, wanachanganyika na Waislamu, lakini si kwa maslahi ya Uislamu na Waislamu, bali wao wanakuja wakiwa ni dhidi ya Uislamu na Waislamu. Ndiyo maana Allah tabaraka wa taala tayari ameshawaandalia makazi yao kuwa fi darakati nar, katika daraja za chini kabisa kwenye ukoko wa moto wa Jahannam. Tayib, kwa nini Mwenyezi Mungu anawaalikia hivyo? Anasema bima akhlafu llaha, kwa sababu ya kwenda kinyume na ahadi walizomuahidi Allah. Bima akhlafu llaha, albau bau sababia, bisababi annahum, kwa sababu makafiri akhlafu llaha, wamekwenda kinyume na ahadi walizomuahidi Allah tabaraka wa taala. Akhlafu llaha ma waaduhu, kile ambacho walimuahidi. Usisahau walimuahidi nini? Tutatoa sadaka. Walimuahidi nini? Wala nakunanna mina salihin, wallahi tutakuwa katika watu wema. Hichi walimuahidi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawapa sehemu ndogo katika fadhila zake, lakini walipopata fadhila za Allah wakasahau kwamba walichokipata kimetokana na Allah na walimpa ahadi. Wa anna Allah bima akhlafu Allah ma waaduhu wa bima kanu yakdhibun. Sababu ya pili ya adhabu ya Jahannam ni kwa sababu ya kule kuishi kwao katika sifa ya kuwa wao ni waongo. Wa bima kanu, na kwa sababu ya kule kuwa kwao yakdhibuna, wakisema uongo maisha yao yote. Yakdhibuna fi'lu mudhari, maana yake lilistimrar. Wanafiki maisha yao yote yanadhaminiwa na uongo. Hata ukiwaona wanaapa, viapo vyao ni uongo. Ittakhadhu aimanahum junna. Ukiwaona wamevaa nguo za Kiislamu, anasema subhanahu wa ta'ala, idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum, kama watazungumza, Allah anasema wa in yaqulu tasmaa liqaulihim, kama wataamua kusema hizo insha Allah, wewe watakuzidi, lakini uhalisia kaannahum hushubun musannada, namna wasivyofahamu mawaidha ya Allah kutoka kwa Bwana Mtume, kutoka kwa mashekhe na wanawazuoni mbalimbali, kama kwamba wao wanapokuwa katika hadhara za Waislamu na darasa zake, wao wanakuwepo hapo kama magogo, Gogo hata ukilipa mawaidha haliwaidhiki. Nguzo hiyo leo ukiiuliza darsa zilizosomeshwa hapa na akina Shekhe Msabaha, wewe umefahamu nini? Haiwezi ikakujibu mimi nimefaidika kwa darsa ya shekhe 1, 2, 3. Basi na wanafiki pamoja na kuhudhuria kwao katika madarasa, kaannahum hushubun musannada, kama kwamba wao ni magogo tu yamekwenda kuegezwa. Na bahati mbaya zaidi, yahsabuna kulla saihatin alaihim, siku yatakapotoka mawaidha makali kidogo, basi wao huwa wanajitafsiri wenyewe, hapa shekhe katikusudia sisi. Humul aduu, wanafiki ni maadui kwa hakika. Fahadharuhum, kuweni macho sana na wanafiki. Kwa nini wanakuwa maadui? Qatalahumullahu, watu wenyewe hawa Mungu ameshawalaani, ameshawafukuza katika rehma zake, wana uwezo wa kufanya lolote wanafiki, na ndiyo tunayoyaona katika dunia yanajitokeza. Akiendelea kuzitaja au kuwafahamisha wanafiki kwamba mikakati yao na vitimbi vyao Allah tabaraka wa taala anavijua, anasema alam ya alamu, hivi wanafiki hawajui? Alam ya alamu, hivi wanafiki hawajui? Anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala yaalamu sirrahum, hivi tuseme hawajui kwamba Allah tabaraka wa taala siri zao zinazowapitia ndani ya nyoyo zao hawajui kwamba Mungu anazijua? Wanajuahum, hivi hawajui wanafiki vikao vyao vya siri na minong'ono yao, hivi hawajui kwamba Allah anajua? Wa anna Allaha, na kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala allamul ghuyub, hawajui kwamba Allah anayajua yaliyo mbali zaidi, hata huyo mwenyewe mwanadamu hayajui, yeye Mungu kashayajua. Huyu atafanya jambo fulani, huyu atakufia mahala fulani, huyu atakufa katika sifa fulani, na huyu mwisho wake atakuwa mtu wa makazi ya peponi au motoni. Allamul ghuyub, tuseme hili wanafiki hawajui. Maana ikiwa hawajui ndio watakuwa bado wanaendelea na vikao vya siri dhidi ya Uislamu na Waislamu. Lakini kama wanajua, maana yake hakuna faida ya kufanya mikakati ya siri dhidi ya Uislamu na Waislamu, kwa maana ya Allah anawajua. Tayib, alam ya alamu, hivi tuseme hawajui? Alam ya alamu, hivi hawajui? Anna Allaha, bi anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu subhana yaalamu sirrahum, hawajui kwamba Allah anajua siri zao. Siri ni ile yake mtu mwenyewe, hajamzungumza mtu mwingine yoyote, hiyo ndiyo siri. Basi Mwenyezi Mungu siri yako anaijua, yanayokupitia moyoni anayajua. Wanajuahum, lakini Allah anajua hata ile minong'ono yao na vikazi vyao vya siri wanavyokaa kunong'ona, Allah anavijua. Anatuambia mfasiri al-istifham, istifham iliyokuja hapa kupitia hiyo hamza alam ya alam, hamza hii kwa maana ya istifham litaubihi, imeletwa kuwatahayarisha wanafiki, kama kuwaambia musihangaike, msipate tabu, mlio nayo nnayajua.
Ndiyo maana ya taubihi, kuwatahayarisha. Sawasawa na kwamba kuna watu walikuwa wanakusema sivyo ndivyo, lakini wao wakawa wako nje ya ukuta, wewe uko chini ya dirisha kwa ndani, wakakusengenya walivyotaka, alafu ukatoka wakakupa salamu alaikum nene, assalamu alaikum wa rahmatullahi, ukawambia salamu hiyo ya kinafiki, kwa sababu hapa wewe umesema 1 2 3 na wewe umesema 1 2 3, ile salamu alaikum itaonekana haina maana yoyote, na kama akili hawana wakiwa akili wanayo watajiona wadogo, hawana maana yoyote. Ndiyo maana ya istifahamu hii. Allah anawaambia wanafiki, ebu jioneeni haya. Alam ya alamu, hivi hawajui anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu yaalamu sirrahum, anajua siri zao, wanajuahum. Kama tulivyosomeshwa alistifhamu litaubihi wataqri'i, na kuwasuta na kuwagonga. Ai alam ya'lam haulai almunafiquna, tuseme hawafahamu hawa wanafiki, anna Allaha kwamba Mwenyezi Mungu yaalamu asrarahum, anazijua siri zao, wa ahwalahum, anazijua hali zao. Kwa nini azijue? Allah anatuambia katika aya nyingine, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa maahum. Mungu yuko pamoja na viumbe wake aina makanu, popote watakapokuwa, Mwenyezi Mungu yupo mahala hapo kwa ilmu zake, anawajua mahala popote walipo. Kwa hivyo mtu asipate tabu ya kwenda kujificha mahala fulani akawa anafanya maasi akidhani kwamba amestirika na kuhifadhika mahala hapo, bali elewe kama analewa, analewa mbele za Allah; kama anazini, anazini mbele za Allah; kama anaongeza sifuri, anaongeza sifuri mbele za Allah; kama anaiba chochote, ajue anaiba mbele za Allah. Lianna Allaha ma'ahu aina ma kan, kwa sababu Mungu yuko pamoja naye popote alipo huyo mtu. Haya ndiyo maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na madhumuni ya aya ni nini? Ma yukhawifunahu au ma yukhfunahu, anawafahamisha kwamba Mungu anakijua wanachokificha fi sudurihim wa ma yatahaddathuna bihi bainahum, na kile wanachozungumzishana baina yao. Allah tabaraka wa taala anakijua. Wa anna Allaha, na kwamba Allah tabaraka wa taala allamul ghuyubi. Allamu ni sighatu mubalagha, kwamba Allah tabaraka wa taala dhu ilmin, ananasibika na ujuzi. Sighatu mubalagha kwa upande wa Allah subhanahu wa taala sio mlango wake. Kwa hivyo neno allamun kwa maana dhu ilmin, Mwenyezi Mungu ana sifa ya ujuzi, anayajua al-ghuyub, anayajua yote yaliyo mbali. Ay la yakhfa alayhi shay'un, kwa Allah hakuna kinachofichikana. Mimma ghaba anil asmai, kutokana na vile ambavyo viko mbali na masikio ya watu, kwa Mungu haviko mbali.
Kile ambacho watu hawakisikii kwa Mungu haiko hivyo. Allah tabaraka wa taala anakisikia hicho. Wal absar, kile kilichokuwa mbali na macho ya viumbe Allah tabaraka wa taala anakiona. Wal hawasi, kile ambacho kiko mbali na viungo vya hawasi, labda kukamata, kushika, kunusa, kugusa na kadhalika, basi kwa Mwenyezi Mungu vote viko katika ilmu zake. Allah anasema wa anna Allaha, ifahamike kwamba Allah kad ahata, kwa hakika amekizunguka, bikulli shay'in, amekizunguka kila kitu, ilma tamiz, amekizunguka kila kitu kwa kukifahamu. Mungu anakijua, kinaanzishwa hapa na kianzisha hapa, kitapita hapa, kitamalizia hapa. Wakati kitafika hapa kitakuwa na sifa hii, kikifika hapa kitakuwa na sifa hii, mpaka mwisho wa uhai wa hicho kitu kitamalizikia wapi? Allamul ghuyub subhanahu wa ta'ala, anajua, anajua. Tayib, ay la yakhfa alayhi shay'un mimma ghaba anil asma'i wal absari wal hawasi. Alladhina, wanafiki, miongoni mwa sifa zao anasema subhana, alladhina ni wale watu ambao kwamba yalmizuna almutawiina, wanawatia kasoro na kuwaramba ile kuwakonyeza, hawana kitu, ndio wailul likulli humazati allumaza. Yalmizuna, wanawaramba vichogo, wanawasema vibaya. Almutawiina, wale wenye kujitolea kwa ajili ya Allah, wao wanawasema vibaya. Minal mu'minina, katika waumini, fi sadaqati, wanaojitolea katika waumini katika kutoa sadaka, wale wanafiki wao wanawasema vibaya. Ai yuibuna almutatawiina, wanawatia aibu na kasoro wale wenye kujitolea. Almutabarriina minalmuminina fi sadaqatihim, katika sadaka zao wao wanawatia kasoro, wao wanawatia aibu. Hizo ni katika jumla ya sifa za wanafiki. Walladhina, wanawatia aibu na kasoro wale waumini ambao la yajiduna, hawana kinginecho cha kutoa kwa ajili ya Allah illa juhudahum, isipokuwa kile kidogo walichonacho ndicho wanachokitoa. Basi wanafiki wanafika kusema ndio nini tena? Mungu ana shida ya kipishi kimoja chako cha ngano? Mungu ana shida na shilingi 200 yako? Wanasema hivyo. Alladhina yalmizuna almutawiina, wanafiki katika jumla ya sifa zao ni wale ambao wanawatia aibu watu wenye kujitolea, minal mu'minina, katika waumini, fi sadaqati, katika sadaka wanazozitoa. Lakini walladhina, wanawatia aibu na kasoro wale waumini ambao kwamba la yajiduna, hawana kingine, hawapati kingine, illa juhudahum, isipokuwa wanatoa kile wanachokimiliki japo kidogo. Mtume anamwambia Mama Aisha, ittaqin nara, Aisha, kuna moto tunakokwenda, weka wikaya, Weka ngome, weka hifadhi, weka ukuta baina yako na moto wa Jahannam. Walau bishiqi tamratin, ijapokuwa kwa kutoa sadaka, ule utende uugawe pande mbili, pande moja kula mwenyewe, pande moja tasadaki kwa ajili ya Allah. Hiyo pande mmoja utakaoutoa sadaka kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu anaiangalia nia yako. Ubale huo huo Mungu anaweza akakuokoa na moto wa Jahannam. Wala yajiduna, hawa wanaotiwa kasoro hawana kingine wanachokipata illa juhudahum, isipokuwa wanachokitoa ni kile ambacho ndio wanacho, ndio juhudi yao, hawana kingine wao. Fayaskharuna minhum, wanawafanyia kejeli, wanawafanyia shere, wanawadharau. Iweje? Ndio iwe nini? Kuleta kofia imepita, wewe unatoa shilingi 100, ndio iwe nini? Huyu ametoa shilingi 100, sio kahisabia mfukoni, ametoa shilingi 100 ndiyo iliyokuwemo mfukoni. Sijui unaelewa maana ya kuhisabia mfukoni na maana iliyokuwamo mfukoni. Iliyokuwamo mfukoni ndiyo mfuko mzima mpaka unauchomoa inaanguka shilingi 100. Kuhisabia mfukoni mwenyewe unabanabana alafu unazungusha humo ili uipate shilingi 100 ndiyo utoe pale. Hawako hivyo, wanachokitoa juhudahum ndicho walichokuwa nacho. Wafanyeje? Wafanyeje? Kwa hivyo wao wanawatia aibu, ay wayuibuna alladhina, wanawatia kasoro wale waumini ambao kwamba la yajiduna illa taqatahum, hawana kingine isipokuwa ule uwezo wao. Basi wao fayahzauna minhum, wanawafanyia kejeli na istihizai. Rawa Tabariyu, Imamu Tabari amepokea hadithi an Ibni Abbas qal, anasema jaa Abdurrahman ibn Aufi, siku moja alikuja Abdurrahman ibn Aufi bi 40 auqiyatan min dhahabin, alikuja na wakia 40 za dhahabu. Wakia ni pesa nyingi sana katika dhahabu, na hasa kwa wakati huo. Alizileta ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alizileta kwa Bwana Mtume zitumike kwa maslahi ya dini. Hata pale wanapokwenda vitani, Abdurrahmani akatoa pesa hizi zitumike kwa maslahi ya dini na Waislamu. Wakia 40. Wajaa rajulun minal ansari, na akaja kijana mmoja katika vijana wa Madina, biswa'in min tamrin, yeye akaja na pishi moja ya tende. Ya Rasulallah, na mimi mchango wangu katika kuupeleka mbele Uislamu ni hii pishi yangu ya tende. Wanafiki wamemuona Abdurrahmani aliyeleta wakia 40. Wanafiki wamemuona rajulun minal ansar aliyoleta pishi moja ya tende. Hawa watu wote hawa wanafiki walikuwapo katika hadhara ya Mtume. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, katika watu wa Madina wamekwenda mno katika unafiki, lakini wa mimman haulaka, mwingine wako wamekuzunguka wewe huwajui, lakini utawajua, tutakufahamisha. Anaambiwa Bwana Mtume. Kwa hivyo Abdurrahmani alipokuwa anatoa, wanafiki walishuhudia. Yule rajulun minal ansari alipokuwa anatoa, vile vile wanafiki walishuhudia. Kwa hivyo wanafiki baada ya kuyaona hayo, ndipo waliposema faqala ba'dhu almunafiqina, wakasema baadhi ya wanafiki, wallahi Tunamuapa Mungu, ma jaa Abdurrahmani bima jaa illa riyaan. Huyu Abdurrahmani alichokileta hakikuleta kwa sababu ya kutaka radhi za Allah, bali amekileta ili apate kuonekana, apate kusifiwa, apate kutangazika. Ametoa mamali mengi kwa ajili ya Uislamu na Waislamu. Wa in kana Allahu wa rasuluhu laghaniyaini an hadha sa'i. Na hichi huyu bwana kukileta kipishi kimoja cha nini? Mungu tajiri na mtume wake wanahitaji kweli kipishi kimoja? Hawa ni wanafiki. Huna jema utakalolifanya kwao likawa jema. Ukitoa kingi wao wanaleta maneno, ukitoa kidogo wao wanaleta maneno. Sasa hizi ni katika jumla ya sifa za wanafiki. Mungu alipotuhimiza kutoa alisema, mathalu alladhina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi, akasema kamathali habbatin, chukulia kama mfano wa tembe moja, ambatati sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Tembe moja imezaa mashuke saba, kila shuke moja lina tembe 100. Alafu akasema wallahu, pamoja na malipo yote hayo 100 kwa 700, yudhaifu liman yashau, Mungu bado ana nafasi ya kumuongeza yule anayetaka nyongeza. Kwa nini amuongeze? Wallahu wasiun. Kwanza Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa fadhila na neema. Katika lugha yetu tuseme ni tajiri lililopindukia. Wallahu wasiun. Alafu alimun, Mungu anajua kila aliyetoa ametoa kwa madhumuni gani. Kwa hivyo unaweza ukatoa shilingi 100 ikawavuka waliotoa 100,000. Sawa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Allah kasema ma chochote kile, qalilan kana au kathira, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, kwa Mungu mtakikuta. Lakini mnakikutaje? Huwa khaira, mnakikuta katika hali ya ubora, na kwa ubora huo wa a'dhama ajra, na malipo yake yanakuwa vile vile makubwa, sio kama vile ulivyotoa. Hiyo ndiyo sifa ya wanafiki, kuwafanyia istihzai na kejeli waumini. Allah anasema sakhira Allahu minhum, Mungu atawalipa kejeli zao. Tumesema hii kuna kaida inaitwa mushakala, kwamba wao wanafanya istihzai, lakini Mungu hafanyi istihzai, anawalipa kejeli na shere zao. Sawa. Tayib, sakhira Allahu minhum ay jazahum, Mungu atawalipa ala sukhuriyatihim, kwa hili tendo lao baya la kuwafanyia kejeli na istihzai waumini. Wa huwa, na hichi kilichotumika hapa, mimbabil mushakala, katika mlango wa mushakala. Anatwambia al-Imamu Zamakhshari katika sherhe yake ya Al-Kashafu, ittifaqu lkalimataini lafdhan wa ikhtilafuhuma ma'nan. Hiyo ndiyo nini? Ndiyo wanaitwa mushakala, maneno mawili kuwafikiana katika ile tamko lake, lakini yakakhitalifiana katika maana yake. Mungu aliposema yadullahi Fauka aidihim, ile aidi ya wale viumbe tofauti na aidi aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni vitu viwili tofauti. Arrahmanu ala al-arshi, Arrahmanu ya kukaa katika arshi tofauti na mtu mwingine atakaye kakaa juu ya kiti chake, ni tofauti kabisa vitu hivyo. Tuko pamoja eh? Allah anasema walahum, hii lahum jari wa majruru inapotangulia inaitwa ikhtisas. Kwa hivyo walahum makhsusi kwa hawa wanafiki, ameshawahusishia wanafiki Mwenyezi Mungu adhabun alim. Ingelitangulia adhabun alimun lahum, ingelikuwa tafsiri yake na maana yake ni nyepesi kuliko hii iliyokuja walahum adhabun alim, wameshathibitikiwa na adhabu yenye kuumiza. Ndiyo tofauti iko katika Suratul Fatiha pale tunaposema iyyaka naabudu, maana yake kule kumtanguliza Allah ni ikhtisas, hatumhusishi mwingine yoyote katika ibada. Kinyume na ingelikuja naabudu iyaka, sisi tunakuabudu wewe, ingelikuwa na maana nyingine. Vile vile tunaweza tukamwabudu mwingine, tunaweza tukamwabudu mwingine, lakini ilipokuja iyaka naabudu, ni wewe tu peke yako ndio sisi tunayekuabudu na kuishi katika mfumo unaoutaka wewe. Hii ndio maana ya ibada. Maana ya ibada ni kuishi katika mfumo anaoutaka Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo ibada, sio tu kuingia msikitini, sio tu kukaa darasani, sio tu kwenda kuhiji, bali ibada ni mfumo mzima wa maisha yako. Hiyo ndiyo ibada. Wama umiru illa liyabudu llaha. Wanadamu kama imekuja amri kutoka kwa Allah kuelekezwa kwao, amri hiyo ni amri ya kuishi katika mfumo rasmi aliyouleta Allah, na kama tunavyosema mfumo aliyouleta Allah haushindwi. Mifumo mingine yote imeshashindwa na imeshafeli. Watu bado wanalazimisha tu, kama lile gurudumu la maendeleo lilikuwa linawekwa katika gazeti, yule anayejaribu kulipandisha kashapinda mgongo wote, karibu yake ushakatika, gurudumu haliendi mbele na halitakwenda ng'o, maadamu watu wametoka katika mfumo wa Allah subhanahu wa ta'ala, haliendi. Na mimi nina wasiwasi saizi lishaporomoka kabisa bondeni. Umefahamu? Tayib. Sakhira Allahu minhum, sakhira Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalipa kwa sababu wamewachezea wapenzi wake, wamewachokoza wapenzi wake. Allah atawalipa hapa hapa duniani, aijazahum ala sukhuriyatihim wa huwa min babil mushakala. Alafu Allah anasema walahum adhabun alimun, wamethibitikiwa na adhabu kali sana, adhabu nzito sana imeshawathibitikia. Ay adhabu mujiun huwa adhabu al-akhira, ni adhabu ya siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Almuqim, adhabu ya ukazi wa milele. Katika surati Tur anasema mtukufu Subhana, fawailun yaumaidhin lilmukadhibin, adhabu kali siku hiyo itawathibitikia wote waliokadhibisha ule mfumo rasmi aliyouleta Allah katika dunia yake, waliokadhibisha ibada sahihi alizowataka Allah wazitekeleze. Alladhina Hao mukadhibina, kama bado hujawafahamu, wafahamu kwa sifa zao. Sifa zao, hum fi khawdhin yal'abun, ni wale watu ambao wamezama katika dunia, wamezama katika dunia, mwanzo wa nyayoni mpaka maji yamewafunika, wamezama na dunia yao, hawana ibada watu hao, hawatambui utakufu wa muumba wao, hawajui kuna siku watarejea kwao, hawana maandalizi yoyote, wamezama, wamezama. Mipango yao yote, watoto wao waende wakasome vyuo vikuu vya Harvard kule Marekani sijui, ili wakirudi hapa washike zile zile nafasi zile. Wamezama katika dunia. Allah anasema alladhina hum fi khawdhin yal'abun, wamezama katika michezo, Wamezama katika dunia. Anasema siku yenyewe hiyo, yudauna, wataitwa kwa majina yao, wataitwa kwa majina yao, yudauna ila nari jahannama daa, wataitwa huko, alafu waambiwe hadhihi nar, ule moto uliokuwa ukizungumzwa duniani ndio huu. Hadhihi nar, huu ndio moto allati kuntum biha tukadhibun, ambao nyinyi mulikuwa mkiukadhibisha. Ukizungumzwa kukadhibisha haimaanishi kwamba watu waseme moto hakuna. Wale wanaozini wameambiwa ukizini, ukifa na zinaa, kama hukuwahi kutubia utakwenda motoni. Bado mtu akazini, maana yake huyo mtu haamini kama kuna moto, ndio kashakadhibisha huyo. Ukiwa mshirikina, ukifa na ushirikina wako wewe min ashabi nar, kama bado atakuwa mshirikina, ndio kashakadhibisha huyo. Kuna kukadhibisha kwa maneno na kuna kukadhibisha kwa ile lisanul hali. Hali yake mtu ndiyo inayomfanya kukufahamisha wewe. Shafahamu? Tayib. Basi Mungu atawaambia kupitia malaika, hadhihi naru, huu ndio moto, allati kuntum biha tukadhibun, ambao nyinyi katika maisha yenu ya dunia mulikuwa mkikadhibisha. Suala la kwanza, afasihirun hadha, huu ndio uchawi mliokuwa mnasema Muhammad mchawi na anachokisema ni uchawi? Suala ni hili, Mungu anataka jawabu. Afasihirun hadha, je, huu ni uchawi? Am antum la tubsirun, au leo nyie hamjauona uhalisia wake, hamuoni sawa sawa? Jawabu Mungu anataka. Maneno haya ya Mwenyezi Mungu ni kama ile kejeli waliokuwa wakiifanya wao duniani. Moto unababua, moto unaunguza, moto ndio wamo ndani ya moto, alafu anawambia hadhihi jahannamu llati. Maneno haya hayana faida ya kuambiwa wakati mtu chakula ushamwekea karibu tule, alafu unamwambia hichi ndiyo chakula nilichokuandalia. Yana faida gani? Itakuwa unamsimanga tu, naona nilivyokuandalia bwana. Shafahamu eh? Tayib, afasihirun hadha am antum la tubsirun, Mungu awaambie islauha, ingieni katika moto wa Jahannam. Fasbiru, kama mtaweza kusubiri haya subirini, au la tasbiru, kama mtapiga makelele khiari yenu, kama hamuwezi kusubiri, sawaun alaikum, ni sawa sawa, mkigugumia, mkiugua, mkipiga makelele, sawaun alaikum. Innama, kinachotaka kifahamikwe kimoja tu, hakika si vingine, tujizauna, mnacholipwa leo, ma kuntum taamalun, ni malipo ya matendo mliokuwa mkiyafanya, ili muingie motoni muwe mnalijua. Msije mkafikiria labda kuna watu wamepata upendeleo wa kwenda peponi. Matendo yenu Haya ndiyo malipo yake stahiki, ndiyo wanaambiwa hivyo. Mshairi mmoja anasema, umruka bilhimyati afnaitahu, umruka, umri wako wewe, bilhimyati, kwa mambo ya kinga, afnaitahu. Unamaliza umri wako kwa kuacha miko. Mimi nina sukari, kwa hivyo nimeambiwa sukari nisile, unaweka kinga eh? Mimi manake nina pumu, sijui nimeambiwa chakula fulani, unaweka kinga. Umri wako unaufanya hivyo. Makhafata albaridi walhari, kwa kuogopa baridi na kuogopa joto, unaweka kinga, unatafuta jacket. Ukiwa unapanda Vespa unatafuta koti nene lizuie upepo kifuani. Kinga hizo unazifanya eh? Lakini wakana aula bika antattakia, ilivyokuwa bora kwako wewe kuika kinga, minal maasi hadhara nar, ujikinge na maasi ili kunusurika na moto. Sawa, kama ile miko ile, basi miko yako wewe ujiwekee miko, usifanye maasi ili ujikinge na moto. Korona imekuja, tumehimizana, tumeziba midomo, sio? Tumehimizana tusipeane mikono, watu wakawa wanasalimiana kwa miguu kama banping. Yaani Mungu akitaka kuwadhalilisha watu, watu wanadhalilika, lakini kwa sababu mijitu yenyewe ishazama katika dhalala, wala haijui kama inadhalilika, eti watu wakasalimiane kwa mguu manyama. Lakini ndio basi, Mungu ndio kashayasalitisha maskini. Watu wana kinga ili kutaka uhai, lakini hawana kinga kuweza kujikinga na moto wa Jahannam. Kama tulivyosema, kama kinga ya kweli, Mtume anamwambia Mama Aisha, sawa? Anamwambiaje? Anamwambia ittaqinara walau bishiqqi tamratin, jikinge na moto, toa sadaka japo tende moja igawe sehemu mbili, sehemu moja insha Allah toa kwa ajili ya Allah, na sehemu moja kula wewe mwenyewe. Tai, aya zinaendelea. Anaambiwa Bwana Mtume kwa makosa ya hawa wanafiki, anasema istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, hawa Muhammad ukiwaombea msamaha au usiwaombee msamaha, in tastaghfir lahum 70 marra, hawa wanafiki hata ukawaombea msamaha mara 70, mara 70, kwa maana tu kwa Waarabu ilikuwa ni hisabu nyingi 70 mara, yani hata kama zaidi ya mara 70, falan Mwenyezi Mungu hawasamehi wanafiki, Mungu hawasamehi wakishakufa, Mungu hawasamehi. Istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, hii ilivyokuja hapa ni amri. Istaghfir lahum, watakie msamaha, hiyo ni amri, lakini kilichokusudiwa hapa al-khabar. Amri ni insha katika mambo ya balagha, sawa, na khabar ni maelezo. Kwa hivyo hapa haikusudiwa kuamrishwa Bwana Mtume awatakie msamaha makafiri, bali Mungu anatoa taarifa, wewe ukiwaombea usiwaombee, hata ukiwaombea mara 70 Mwenyezi Mungu hawasamehe. Kwa hivyo hii istaghfir lahum, watakie msamaha, ndivyo tafsiri yake kiamri ilivyo, lakini maana yake siyo hiyo. Amla tastaghfir lahum, au usiwatakie msamaha, ndiyo anatuambia amrun. Maelezo ya aya yamekuja ni amri kutoka kwa Allah, kama awatakie msamaha, lakini wa maanahu lkhabar, maana yake kuwatakia msamaha na kuto kuwatakia msamaha sawaun alayhi. Wa maanahu lkhabar ay sawaun ya Muhammad Astaghfarta lihaulai almunafiqina am lam tastaghfir lahum falan yaghfira Allahu lahum. Lan harfu nafyin wa nasbin, falan yaghfira Allahu lahum abada. Mungu wanafiki hatowasamehe milele kama watafika kufa na sifa ya unafiki, hawasamehe hapa duniani. Kama watarudi kwa Allah, Mungu atawapokea. Hata hapa duniani washirikina wakirudi kwa Allah, Mungu atawapokea. Hakuna dhambi yoyote hapa duniani ambayo mja aliteleza kuifanya akaamua kurudi kwa Mola wake akang'oka katika madhambi aliyokuja kuwa nayo, akajuta kwa nini alifanya, akaazimia kwamba hatofanya tena. Mwenyezi Mungu la wajadullaha tawwaba, watamkuta Mungu anawapokea. Mwenyezi Mungu anatupenda sana sisi waja wake. Mwenyezi Mungu anatutaka waja wake tupate radhi zake, lakini Mwenyezi Mungu hizo radhi zake hazitoi kwa upendeleo, anakutizama na wewe mwenyewe unajipinda kiasi gani kuzitaka hizo radhi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma, hiyo ni khiari yako sasa. Tumefahamiana eh? Taib. Dhalika, kuto kupata msamaha huko, biannahum, kwa sababu wao kafaru billahi wa rasulihi, wamekwenda kinyume na amri za Allah, wamekwenda kinyume na amri za mjumbe wa Allah. Ay adamul maghfirati lahum, kukosekana msamaha kwao, bisababi kufurihim, ni kwa sababu ya ukafiri wao, bisababi kufurihim billahi wa rasulihi, kufran shania, ukafiri mbaya kabisa. Haithu adhharu, pale walipodhihirisha al-iman, wakajifanya na wao ni Waislamu, wakawa wanahudhuria katika vikao vya faragha na vya mikakati vya Waislamu, lakini Waislamu hawajatoka katika hivyo vikao. Taarifa imeshafika Mwanza, taarifa imeshafika Dodoma, taarifa imeshafika Arusha, taarifa imefika Singida kwamba watu katika msikiti fulani, tena yuko fulani na fulani na fulani, wamezungumza kitu fulani, mpaka washarekodiwa, inakwenda mpaka sauti. Hawa kwa ubaya kama huu, Allah anasema wakifa hawa, kwa kuwa walikuwa wanaudhoofisha Uislamu na Waislamu. Leo tumekuwa hatuaminiani Waislamu. Hatuwezi tukakaa watu watatu tukazungumza mikakati ya dini yetu, tufanye nini, kwa kuogopana kwamba miongoni mwetu hawako kidini zaidi, miongoni mwetu wako kimaslahi zaidi, wako kimaslahi zaidi. Tunaogopana Waislamu, tunaogopana kwa sababu mikakati ya watu wa dunia. Mpaka sasa Waislamu hatuwezi kukaa tena. Kwa hivyo, dhalika biannahum kafaru billahi wa rasulihi, ay kufran shani'an haithu adhharu liman wa abtanu lkufra, wakauficha ukafiri. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Mungu anachukua ahadi hata mara moja hatowashika mikono mafasiki, akawaongoza katika njia ya hidaya, akawaongoza katika njia ya kupata radhi zake. Mungu anachukua ahadi, Mwenyezi Mungu hawashiki mkono. Na hii neno wallahu ni jumlatun ismiya. Wallahu, na Mwenyezi Mungu jalla sha'anuhu, la yahdi, Mwenyezi Mungu hawapi hidaya, hawashiki mkono kuwapeleka katika radhi zake, alqauma alfasiqin, watu wahuni waliotoka katika taa za Mwenyezi Mungu. Tayib, imekuja Hadithi sahihi. An Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala, anasema lamma tuwfiya Abdullahi ibnu Ubay jaa ibnuhu ila rasulillah. Abdullahi ndiyo kiongozi wa wanafiki Ibn Ubay ibn Salul, lakini mwanawe alikuwa tayari ameshaingia katika Uislamu. Alipokufa baba yake, mtoto alikuja kwa Bwana Mtume sallama, fasaalahu, akamuomba Bwana Mtume an yu'tiyahu qamisahu, ampe kanzu yake, apewe kanzu ya Bwana Mtume, yakfin fihi abahu, ili baba yake ile kanzu ya Bwana Mtume iwe ndiyo sanda yake. Si kama kwamba huyu mtoto kulikuwa hakuna nguo nyingine za kuweza kumstiri huyu mzee na kupelekwa kaburini. Aliitaka kanzu ya Mtume sallama tabarrukan, kwamba hii nguo alikuwa anaivaa Bwana Mtume, ina baraka za Bwana Mtume. Kwa nguo hii ambayo ya Mtume, mzee wangu hatopata mateso mbele za Allah. Kuna watu huwa wanakwenda mbali zaidi, wakasema Mtume hanufaishi. Hao walioishi na Bwana Mtume wanaona kanzu ya Mtume inanufaisha. Nini Mtume mwenyewe? Sijui umefahamu eh? Kanzu ya Bwana Mtume mtu anakuja kuiomba, baba yangu nataka hii ndiyo nikaifanye sanda yake. Anakuja kwa Bwana Mtume anasema hivyo. Na kwa kuwa Bwana Mtume huyu aliyekuja ni sahaba wake na hajakatazwa bado kuwa na ukaribu wa kuwasaidia kama watu kama hawa, Mtume alimpa yule kijana ili kuufanya moyo wake usiwe na majonzi na huzuni. Nimekwenda hata kuomba sanda, kanzu ya Bwana Mtume kaninyima. Maana yake hiyo. Faqama Rasulullahi sallallahu thumma sa'alahu an yusallia, kisha yule kijana akamuomba Bwana Mtume, ya Rasulallah, msalie baba yangu. Watu wanatabaruku na watu wema, sio tu kwa sababu ndio imamu wa msikiti basi lazima amswalie babako. Wakati mwingine kashafumaniwa huko, alafu anamswalia babako vipi? Mtizame mtu ambaye moyo wako na imani yako inaridhika kwamba huyu alhamdulillah, iliyobaki siri baina yake na Allah, lakini kwa dhahir anaonekana amesimama katika taa za Allah. Mweke huyo amuombee mzee wako. Kwa hivyo bwana huyu akamuomba Bwana Mtume sallam ili amswalie baba yake. Faqama Umar, akasimama Sayyidina Umar, faqala ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, ala aduwillahi tusalli, unamswalia huyu adui wa Mwenyezi Mungu? Faqal, Mtume akamwambia Umar, akhir anni ya Umar, kaa mbali na mimi, usinizuie ninachotaka kukifanya. Inni khuyirtu, mimi nimekhiarishwa. Ukiwaombea msamaha, usiwaombee msamaha, Mungu hayuko tayari kuwasamehe. Kwa hivyo mimi fakhtartu, nimekhitari kuwaombea msamaha, nimekhiarishwa mimi, sijakatazwa. Faqila li, nimeambiwa istaghfir lahum am lam tastaghfir lahum walau a'lamu. Mtume anaendelea kusema, lau ningelifahamu anni, kwamba mimi lauzitu, kama ningelikuwa ninaweza, yani lauzitu, kama ningelizidisha ala sabiina ghufira lahu, angelisamehewa huyu, ningelijua hivyo. Kama ningelizidisha istighfar zaidi ya 70 angelisamehewa huyu, lazitu, mimi ningelizidi kumuombea dua. Hapa kabla ya huyu Ubai, huyu mnafiki, Tunajifundisha sisi Waislamu kutokana na maneno haya ya Bwana Mtume. Muislamu mwenzetu hata kama kateleza, labda tumemkuta yuko jumba bovu, tayari ameshakufa, imani inatuambia huyu kajidunga au huyu karuka michenzani, amepasuka pale chini kafa. Sisi hatutakiwi kutoa hukumu kwamba huyu sisi hatumswalii huyu. Hapana, kwa sababu mpaka anakwenda kupanda michenzani huyo kashakuwa malaria yamepanda kichwani. Mwenye akili yake hataki afe, hata kama analala na njaa hataki afe. Ukimuona mtu mpaka anakwenda kujirusha michenzani, maana yake akili zishampotea huyo. Sasa mtu akifa wakati akili si zake, huyu hatumchukulii hukumu sisi. Mungu ndiyo atakayejua wakati anaruka michenzani akili alikuwa nazo au akili alikuwa hana. Ahkamul hakimina huwa Allah, sio sie. Tuombeane dua, Tuombeane dua Waislamu, asitokee mmoja wetu akasema huyu maadamu ni Muislamu, hatujashuhudia bawahan kuwa huyu ni kafiri. Hapana, tuombeane, tunafahamiana. Kwa hivyo Mtume alimwambia hivyo Omar na akamswalia. Mtume akenda na jeneza mpaka kaburini, wakama ala kabrihi fama kana illa yasira. Alipofika pale kaburini, Bwana Mtume hakukaa muda isipokuwa mchache sana, hata anzala Allahu, mpaka Mwenyezi Mungu aliteremsha aya inayosema wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Wanafiki kama hawa, baada ya mara hii usisimame tena kuwaswalia ikiwa mtu amekufa katika sifa hii ya unafiki. Kwa kukamilisha darasa letu, Allah bado anaendelea kuwazungumza wanafiki, na hasa wale waliokuwa hawakuongozana na Bwana Mtume kwenda katika vita vya Tabuk. Vita vilikuwa vigumu sana, vilipiganwa wakati mgumu sana, jua kali, joto kali, lakini walitakiwa watoke kwa ajili ya kwenda katika jihadi. Wanafiki wakaleta dharura zisizokuwa za kweli, Mtume swalla sallama akawaruhusu. Ndio Allah anasema farihal mukhallafuna, wamefurahi wale waliobaki nyuma, bimaq'adihim fariha almukhallafuna bimaq'adihim, wamefurahi wale waliobaki nyuma kwa kule kubaki nyuma kwao au kukaa kwao, khilafa rasulillah, wakamuacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoka katika wakati mgumu, katika wakati wa dhiki, wao wakabaki nyumbani wanaresti. Mtume wa Mwenyezi Mungu anakwenda katika sehemu mbali yenye shida, yenye jua kali, yenye joto kubwa. Wao wamefurahi, wako nyumbani. Mie nimesema hivi, nimeambiwa basi. Mie nimesema hivi, nimeambiwa basi. Lakini Allah anasema annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, waumini wawe tayari kuwafika jambo lolote lile kwa ajili ya kumtetea Bwana Mtume. Wawe tayari kama kufa wafe wao mwanzo, kama kulala njaa walale wao mwanzo, kama tatizo lolote liwafike wao mwanzo, lisimfike Bwana Mtume sallam. Lakini hawa wanafiki wamekubali Bwana Mtume apate matatizo ya joto, jua, safari ndefu, wao wabaki nyumbani wakizungumza na wake zao. Ndio anasema farihal mukhallafuna, wale waliokwenda kinyume na amri ya Mtume wamefurahi bimaqaadihim, kwa kule kukaa kwao Madina, khilafa rasulillah, wakimuacha Bwana Mtume sallama. Ay fariha almunafiquna alladhina takhallafu an rasulillahi fi ghazwati Tabuk bimaqaadihim, kwa sababu ya kubaki kwao nyumbani, baada khuruji rasul, baada ya kutoka Bwana Mtume sallama.
Mukhalifatan lahu, wakienda kinyume na bwana mtume. Hina sara wa aqamu, wakati mtume alipotoka kwenda safari, wao wakabaki nyumbani. Wakarihu, wanafiki hao walichukia, hawakupenda an yujahidu, kutoa mchango wowote katika kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu. Biamwalihim, hawakuwa tayari kutoa mali zao, wa anfusihim, hawakuwa tayari kujitolea wao wenyewe nafsi zao, fi sabilillahi, kuipigania dini ya Allah. Ay wakarihu lkhuruja ila ljihadi itharan liraha, kwa kufadhilisha kupumzika na kustarehe, wa khaufi itilafi nafsi, na kuogopea tukienda huko tunaweza tukafa, walmali, au mali zetu zinaweza zikaangamia bure, limafi kulubihim, kwa kile kilichomo ndani ya nyoyo zao, minal kufuri wanifaqi. Waqalu, wakasema, la tumfiru, la tamfiru fil harri, musitoke mukaelekea Tabuk katika hichi kipindi cha joto kali. La tamfiru, musitoke, fil harri, ay qala ba'dhuhum li ba'dhin, wakawa wakiambizana katika vibanda vyao huko vya siri, la takharuju, msitoke, ila aljihadi fi waqti alharri. Wadhalika, na hili lilikuwaje? Anna nabiyya sallama istamfarahum ila hadhihi alghazwa, aliwataka watoke kuelekea katika vita hivi, fi harrin shadid, katika joto lililokuwa kali sana. Qala Abu Suud wa innama qal wa karihu an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah, badala qawlihi wa karihu an yakhruju ila alghazwi idhanan bi anna aljihad. Hii ilikuwa ni kutangaza jihadi fi sabilillah, maa kaunihi min ajalli raghaib, pamoja na kwamba ni kuwa katika mambo matukufu yaliyoraghibishwa, wa ashrafil matalib, na katika mambo matukufu yenye kutakiwa, allati yajibu an yatanafasa fiha almutanafisun, mambo ambayo inapasa na kuwajibika wale wenye kushindana kutaka radhi za Mungu washindane kwenda katika jihadi, lakini wao kad karihu, wao wamechukia. Wao wamechukia maskini. Mwenyezi Mungu anasema kul, watangazie wanafiki, watangazie wanafiki, sema Muhammad, maqulul qawli, anachotakiwa akiseme Nabii Muhammad, naru jahannama ashaddu harra. Kama mmeogopa kutoka leo kwa sababu ya joto, basi naru jahannam, moto wa jahannam, ashaddu harra, huu ndio wenye joto kali. Takadu tamayazu min alghaidhi kullama ulqiya fiha faujun saalahum khazanatuha alam yaatikum nadhir qalu bala qad jaana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum. Haya ndiyo maneno ya Allah akiuzungumza moto wakati watu wa motoni wanaelekezwa motoni. Takadu tamayazu, kwa hasira ule moto unakaribia likatike pande la moto wa Jahannam litoke katika shimo lake. Takadu tamayazu minal ghaidhi, kutokana na hasira na wale watu wa motoni ilizo nao. Huo ndio moto wa Mwenyezi Mungu. Innaha ladha nazaata lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jamaa faawa. Tunamaliza, waqalu la tamfiru fil harri, musitoke katika wakati huu. Wanafiki wanapigana kampeni, ndio Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, qul, sema, naru jahannama, moto wa jahannam, Ashaddu harra, ay qul lahum ya Muhammad naru jahannam allati taswiruna ilaiha, ambao nyinyi ndiyo marejeo yenu yatakuwa huko. Bitathaqulikum anil jihadi, kwa kule kujifanya wazito mkawa hamkutaka kwenda katika jihadi, wambie ashadda harran, huo ndio joto lake kubwa sana. Mimma tahadharuna min alharri almaahudi, kuliko joto hii munayo tahadhari nayo ya duniani ambayo imezoeleka. Fa inna harra dunia, kwa sababu joto la dunia yazulu, inafika kipindi linaondoka. Ndio mzunguko wa dunia ulivyo, sio? Joto lipo alafu linaondoka, linakuja baridi alafu linaondoka, yazulu. Wala yabqa, joto la dunia halibaki milele. Lakini waharu jahannam daimun la yaftur, joto la jahannam ni la milele na wala halina vipindi. Fama lakum la tahadharuna nara jahannam, sasa mna jambo gani nyinyi mpaka hamtahadhar na joto la jahannam, munatahadhar na maisha haya ya duniani na joto la dunia? Shafahamu? Watu sote sisi tunaiangalia sana dunia. Mwenye akili katika zama zetu ni yule mtoto wake wa kwanza sasa hivi ana master, yule mtoto wake wa pili sasa hivi ana digrii, mtoto wake wa tatu anafanya kazi Uingereza kwa sababu alikuwa na nini? Alikuwa na ile PhD, yuko Uingereza. Mtoto wake wa nne anafanya kazi ubalozi wa Marekani kwa sababu kawasomesha katika dunia, wamezama na wamebobea. Huyu anaonekanwa ana akili sana huyu mzee, kwa sababu mwisho wa mwezi zinazochangwa kuletewa yeye, yeye anatoa selun tu, anakunja pasi, ananyosha mzuri. Lakini Mtume anasema alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almauti, mwenye busara na akili sio anayesomesha watoto wake Marekani. Mwenye busara na akili ni yule anayejiangalia, nimetanguliza nini kwa ajili ya akhira yangu. Wa sallallahu wasallama wa barak ala sayyidina Muhammad. Lau kanu yafqahuna, Kul naru jahannam ashaddu harra, Lau kanu yafqahun, kama watu wangelikuwa wanatambua watambue hilo, kama hawatambui watambue hilo kwamba moto wa jahannam joto lake ni hatari mno. Allahumma ya rabbi na'udhu bika min adhabin nar wa adkhilna aljannata ma'al abrar waghfir lana wa liwalidina wa limashayikhina wa lijami'il muslimina wal muslimat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.